Habari za saizi watazamaji wa ITV popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa habari za watoto kutoka hapa ITV. Jina langu ni Amani Suleimani, karibuni. Somo la stadi za kazi limeonekana kuwa somo pekee ambalo humsaidia mtoto kujua kufanya kazi za mikono kwa vitendo na kwa uelewa zaidi, ikiwa ndiyo somo pekee linalomfundisha mtoto kuweza kufanya kazi za nyumbani ili kuweza kumsaidia mzazi wake. Hayo yamekutwa na kamera wetu wakati wanafunzi wa shule ya msingi ya Dadi iliyopo Ukonga wakati walipokuwa wakionyesha kwa vitendo namna ya kutengeneza batiki kwa kuchanganya rangi mbalimbali ili kuhakikisha wanapata rangi sahihi ya kupendezesha nguo hiyo.
We are starting by folding our piece of cloth in a rectangular shape. Forward and backward method. We fold it in a same line. We have already finished to fold our piece of cloth. Now we are folding our piece of cloth in a square shape, forward and backward method, in a same line.
We have finished. Now we are going to take the thread so that we could tie it.
Watoto hao kwa hakika wameweza kutengeneza nguo hiyo ikiwa ni vazi ambalo huvaliwa sana na Waafrika na kumfanya hata mgeni kuiga na kupenda kuvaa nguo hizo. Zuia ndoa kwa watoto waliomaliza darasa la 7 2016 ili waweze kuendelea na masomo ya sekondari. Hiyo ni kauli ya serikali iliyotolewa na mkurugenzi wa watoto ili kuhakikisha wazazi wanawapeleka watoto wote waliomaliza darasa la 7 katika shule za sekondari badala ya kuwaozesha. Hata hivyo, watoto wameomba serikali kusimamia kauli hiyo kwa kuwa baadhi ya wazazi wamekuwa wakiona kuwa watoto wa kike hawana sababu ya kuendelea na masomo huku wakiwaozesha mara wamalizapo elimu ya msingi.
Nimeipenda kauli ya serikali kuwezesha watoto wamalize darasa la saba na kuingia kidato cha kwanza ili tumalize hadi chuo kikuu. Na washauri wazazi waweze watoto wao wamalize darasa la saba na kuendelea masomo yao ya juu.
Una ushauri gani kwa watoto ambao wamemaliza nao darasa la saba?
Na washauri watoto wasome kwa bidii na wafike hadi chuo kikuu.
Mimi nakubali serikali ilivyosema kwa sababu inaweza ikatusaidia sisi wanafunzi wa kike kuendelea na masomo yetu. Naiomba serikali, wazazi wanaokataa watoto wa kike wasisome wakamatwe na kuchukuliwa hatua mbalimbali. Na vile vile hii kauli iliyotolewa na serikali itiliwe mkazo, iwasaidie wanafunzi wa kike waendelee na masomo yao.
Mimi nawashauri wazazi wa wanafunzi wasichana na wavulana tupate elimu sawa na tufikie malengo yetu baadaye. Mimi naomba hii kauli ya serikali itiliwe mkazo kwa wanafunzi wavulana na wasichana ili elimu yetu tuendelee, tufanye bidii na huko elimu za juu. Wazazi wenye tabia hiyo wanaoozesha wasichana kati wameshamaliza darasa la saba, naomba serikali wachukulie hatua.
Hatua gani unataka wachukuliwe?
Kama hatua ya waende kama wapelekwe jela.
Je, ikitokea ni mzazi wako amefanya hivyo utakubali aende jela?
Ndio sheria ni msumeno, unakata huku na huku.
Kauli ya serikali nimeipenda na natumaini itiliwe ukazo.
Je, wazazi ambao wana tabia hii unataka tuwafanyeje?
Na wapewe pia mafunzo ya kuwa hiyo wanabidi watii hiyo kauli na wapewe program mbalimbali ili iwaonyeshe kwamba wakina dada zetu pia wanabidi wasome, wanaweza kuwa watu wakubwa, mfano kama Clinton ambaye ni mmoja wa watu ambao sasa hivi wanafahamika kama ni mwanadada ambaye anagombea urais Marekani.
Na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea studio, mwanahabari wetu Mami Athumani atakuwa hapa kwa habari za michezo na burudani.
Naam, asante sana Amani Suleiman.
Habari za saizi mtazamaji wetu wa ITV popote ulipo, na sasa ni muda wa habari za michezo na burudani kwetu sisi watoto. Utakuwa nami mwanamichezo wako Mami Athmani, karibuni. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Huu ni msemo ambao una ukweli ndani yake, kwa kuwa ukigundua alichonacho toka mdogo ni vizuri ili kukuza kipaji chake. Hayo yamenaswa na kamera ya watoto wetu katika viwanja vya shule ya msingi ya Lawrence iliyopo Kitunda jijini Dar es Salaam, wakati wakikimbia mbio za miguu mitatu. Hata hivyo, watoto hao walionyesha uwezo mkubwa katika mchezo huo. Tuwasikilize nao wanayo mengi ya kuwaelezea.
Naitwa Joan Rashid Nandonde.
Joani, hizi mbio zilikuwa zinaitwaje?
Zinaitwa miguu mitatu, kwa Kiingereza tunaita ni three leg dress.
Na unajisikiaje kuwa mshindi?
Najisikia furaha sana kwa sababu hata maunti yangu iliyokuwa inanishangilia ilikuwa inanipa sana mawasiliano, inanisaidia niweze kushinda.
Je, hizi mbio ulishawahi kufanya tena au ndio mara ya kwanza?
Hapana, nishawahi kufanya.
Haijawahi kutokea mkaanguka au mkaumia?
Imewahi mara nyingi sana.
Kwa hiyo michezo inakusaidia nini?
Michezo inasaidia kujenga mawasiliano, unakuwa na nguvu, unakuwa sio mzito na unakuwa mwepesi.
Okay. Rafiki yako uliyeshinda naye yuko wapi?
Huyu hapa.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Christina Maheke.
Christina, unajisikiaje kuwa mshindi?
Najisikia vizuri.
Hongera sana.
Naitwa Crispina Moja Dwash.
Crispina, unajisikiaje kushika nafasi ya pili kwa sababu ulitakiwa ushike ya kwanza kama wenzako?
Nilikuwa nimejitahidi kwa uwezo wangu na siku nyingine nitajitahidi niwe wa kwanza.
Ni kitu gani kimekukwamisha mpaka usishike nafasi ya kwanza?
Ni kwamba pale walipokuwa wanapiga makelele kilikuwa inaniumiza kichwa.
Kwa hiyo kama wasingeshangilia ungeweza ukashinda.
Ndio.
Sasa una wito gani kwa wenzako walioshinda na walioshindwa?
Nawatakia sana pongezi na nawaambia wajitahidi tena siku nyingine aweze kushiriki na wao wa kwanza.
Kwa hiyo natuhakikishia ukicheza tena utakuwa wa kwanza.
Ndio.
Zaidi ya mbio hizi za miguu mitatu, nini kingine unaweza kucheza?
Naweza kucheza magunia, naweza nikaruka hayo matairi, naweza kucheza mpira hata netball.
Okay, hongera. Uko darasa ngapi?
La 5.
Mambo?
Poa.
Umejisikiaje kushika nafasi ya pili?
Nimejisikia vibaya sana, lakini nitajitahidi siku nyingine nifikie nafasi ya kwanza.
Wewe uko darasa ngapi?
Niko darasa la 6.
Walioshinda unawaambiaje au umewachukia?
Hapana, nawaambia la heri na siku nyingine tena wajitahidi waweze kuwa nafasi yao hiyo hiyo.
Changamoto za wakati unakimbia ni zipi?
Kamba inaweza ikakatika afu mashindano nikakosa tukadondoka, labda wengine tunaweza tukaumia.
Na je, kufungwa hizo kamba mnaangaliwa urefu, muwe na urefu sawa au inakuwaje?
Tunaangaliwa height za miguu.
Okay. Kwa hiyo unatuhakikishia safari nyingine utakuwa mshindi.
Ndio.
Wakati huo huo, kamera yetu iliweza kuwanasa watoto wakijifunza mchezo wa kareti kwenye viwanja vya Manzese vilivyopo jijini Dar es Salaam. Katika mafunzo hayo, watoto wamesema kuwa wanapenda mchezo huo kwani unawafanya waepuke vishawishi vya kuzagaazagaa mitaani.
Abidash Mapunda. Kilichonivutia ni kwa sababu huu mchezo ni mzuri sana na huu mchezo unanisaidia kujilinda mimi mwenyewe. Kama kitu kibaya kimenitokea ni lazima nijiokoe, kama vile mama na baba wapo nyumbani, ni lazima nijisaidie mimi mwenyewe nyumbani. Mimi tu ninachowashauri ni bora tu waje wao wenyewe wajifunze na wajue kujitegemea wao wenyewe kwenye karate, kwa sababu unaweza kukuta kama kitu kimetokea nyumbani na hawajui cha kufanya, ni bora waje karate na kujifunza. Nilianza kujifunza karate nilikuwa darasa la pili na nilikuwa na miaka 7 ndo nilianza kujifunza karate. Na washauri tu mwache ugomvi. Ugomvi ni mbaya, unaweza kukuta unamuumiza mwenzako, wazazi wako wanaletewa kesi au wewe unaletewa kesi, unapigwa na mwalimu. Kwa hiyo ugomvi darasani hauruhusiwi shuleni katika masharti yetu ya shule.
Kitu kilichonivutia kwenye karate kwa kujitetea shuleni Kwa watu wabaya, maana shuleni kuna watu wengi watundu wanapenda kuniumizaga sana. Sasa mimi kama sijifunzi kareti sitajua cha kufanya.
Na hapa tumefikia mwisho wa habari za michezo na burudani kwetu sisi watoto. Nikurejeshe kwake Amani Suleiman kwa ajili ya kuhitimisha habari za watoto.
Asante sana Mami Athumani kwa habari hizo za michezo na burudani. Hakika mtoto umleavyo ndivyo hakuavyo. Hadi kufikia hapo tumefika tamati ya habari za watoto kwa leo. Ungana nasi tena wiki ijayo siku na wakati kama leo. Asanteni na kwaherini.